Na nyinyi nikiwafanyia haya mambo mpaka lini? Ninyi kizazi kisichoamini. Tumekuwa wazaliwa ambao tunaona tunataka kufanyiwa, but we don't believe for us to do it. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukisema tunafanya Lodwar, watu wanasema hiyo vitu ni uganga, watu wanasema hiyo vitu ni uchawi, maana ndani mwao hakuna msukumo wa imani ambao unaweza kufanya mtu aamini ya kwamba hawa watu wanatembea na Mungu, huyu mama anatembea na Mungu. Akawauliza ya kwamba enyi kizazi kisichoamini, nitakaa na nyinyi mpaka lini?
Nichukulieni nanyi hata lini?
Nichukulieni nani hata lini?
Mleteni kwangu.
Leteni kwangu.
20 kasema, wakamleta kwake.
Wakamleta kwake.
Hata alipomwona, mara yule pepo alimtii.
Hata alipomwona, Yaani shetani akimuonanga Mungu mwenyewe anaanza kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie, ukionanga wanasema mimi naogopa huyo mama, kuna Mungu kuna. Unajua uongei. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia watu wanasema ndio huyo, ndio huyo, namuogopa, kuna kitu unabeba. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambayo unakibeba ni zaidi ya mwanadamu, sio mwanadamu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Alipomuona akasema anafanya nini? Anatetemeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu ni kwamba Mungu akae ndani mwako, watu watetemeke. Aya, Kapo amekuja hapa. Haya, Pastor Galeni amekuja hapa, Lydia amekuja hapa. Hey, mimi naogopa huyo kwanza akianza kuimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uingie kwa mkutano, watu wanyamaze. Umeleta confusion hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uingie kwa boma, watoto shwa, wameenda kuoga, komanda ameingia. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu unayembeba is a controller remote. Ukiingia mahali vitu vinaingia laini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa watu wa kupangwa tu, hata tukiingia.